Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI na benki ya CRDB leo hii wameingia mkataba wa mashirikiano utakaowezesha wateja wa benki hiyo kupata huduma za vipimo vya magonjwa ya moyo kutoka JKCI kwa punguzo la asilimia 50 ya gharama zote. Mkurugenzi mtendaji wa JKCI Dr. Peter Kisenge katika hotuba yake, pamoja na kuishukuru benki ya CRDB kwa kuwa mshirika mkubwa wa maendeleo ya taasisi hiyo kwa muda mrefu, amesema mkataba huo unadhihirisha jinsi ambavyo benki hiyo inavyojali afya za wateja wake na Watanzania kwa ujumla, na kwamba mkataba huo walioingia leo utawafaidisha wateja mbalimbali wa benki hiyo, na akatoa wito kwa wananchi kujiunga na benki hiyo ili kufaidika na fursa hizo.
CRDB imeingia makubaliano na JKCI ambayo yatawezesha wateja wenye hadhi mbalimbali ya benki, mfano wale wenye kadi za premium, lakini na wateja mbalimbali kuja hapa katika taasisi ya moyo na kupima afya ya moyo. CRDB inatuwezesha sisi tuwafikie wananchi pale walipo, na hili ni jambo ambalo tunawashukuru sana. Leo tutasaini na MOU ambapo baadhi ya wateja wenu watapata 50% discount wanapokuja kwenye taasisi yetu kwa ajili ya kupima moyo. Na CRDB imejali maisha ya Mtanzania. Health security is very important. CRDB imejali hiyo. Kwa hiyo ninaomba wananchi mbalimbali wanapojiunga na CRDB wajiunge, kwa sababu CRDB vile vile inajali afya yao.
Naye afisa mkuu wa uendeshaji wa benki ya CRDB Bwana Bruce Mwile amesema uhusiano wa benki hiyo na JKCI ni wa muda mrefu na benki hiyo itaendelea kuhakikisha taasisi hiyo inaendelea kufikisha huduma zake kwa watu wengi zaidi ndani na nje ya nchi, na akasisitiza makubaliano walioingia leo yatawawezesha wateja wao kufaidika na kupata huduma za afya na hasa vipimo vya moyo kwa nusu gharama, na kwamba mkataba huu walioingia leo unadhihirisha dhamira ya dhati ya benki hiyo kuendelea kutoa huduma bora kwa wateja wake, huduma zinazozingatia afya za wateja wao na Watanzania kwa ujumla.
Kupitia ushirikiano huu, na kama nilivyoeleza hapo awali, wanufaika watakuwa wateja wa benki yetu ya CRDB ambao ni wafanyakazi wanaopokea mishahara yao kupitia benki ya CRDB, wastaafu wanaopokea pensheni zao kupitia benki ya CRDB, pamoja na wateja wetu wenye hadhi maalum, premier customers, ambao wanatumia huduma zetu. Hii fursa ni ya kipekee kwao kuchangia katika kupunguza gharama za vipimo na kugundua hali zao za kiafya. Kwa kuanzia, ushirikiano huu utadumu kwa kipindi cha mwaka mmoja, huku kukiwa na uwezekano wa kuhuisha kwa miaka 3 mingine ijayo. Hivyo itatoa fursa kwa wengi kujitokeza na kufanya vipimo. Nitumie fursa hii vile vile kuwakaribisha Watanzania wenzangu ambao si wateja wa benki ya CRDB waitumie nafasi hii, wafungue akaunti zao CRDB, wapitishe mishahara yao kupitia CRDB na waweze kupata huduma hizi vile vile kama ambavyo wale ambao ni wateja watu kwa sasa watanufaika. Nimefarijika vile vile kuona kama walivyosema Dr. Kisenge, mnafungua matawi mengi, na hiyo inatuwezesha kwa sababu sisi wateja wetu wako nchi nzima. Kwa kadri mnapofungua matawi, mnaipeleka huduma karibu na wateja wetu wengine ambao sasa vipimo watavifanya huko huko waliko ambako mnafungua matawi, alafu waje kupata huduma zingine. Kama ulivyosema, tukiwa na kampuni zetu tanzu kwenye nchi ambazo tumo kwa sasa, Burundi, DRC na zingine zitakuja. Kwa kwenye mkakati ndani ya miaka 3 tutaenda kwenye nchi zingine vile vile tunafungua. Naamini tutaweza kukaa na kuweza kuangalia namna gani bora tunaweza kuifanya taasisi yetu ikaweza kutoa huduma.
Naye mjumbe wa bodi wa JKCI Bwana Abdul Malik Molel, pamoja na kuishukuru benki ya CRDB kwa kuendelea kuwa mdau mkubwa wa maendeleo ya JKCI, ikiwa ni pamoja na kutoa fursa kwa taasisi hiyo ya moyo kutumia majukwaa ya benki hiyo kufikisha huduma zake ndani na nje ya nchi, lakini akatumia fursa hiyo kuiomba benki hiyo kutoa fursa kwa taasisi hiyo kuwashirikisha washiriki wao walio tayari kubeba ajenda ya afya ya moyo kwa kushirikiana na JKCI ili waweze kukaa chini na benki hiyo na kujadili mchakato mzuri wa kibiashara utakaokuwa na faida kwa pande zote mbili, lakini utakaendelea kutoa huduma bora za afya ya moyo kwa Watanzania.
Tunawaomba sasa mfahamu sisi ni wachanga kibiashara. Kazi ya taasisi ya JKCI ni kuhudumia wahitaji wa afya kwa ubora na quality ambao Mheshimiwa Rais anafikiria kwamba ndio tuna qualify kwa sisi. Pati ya biashara ni ya kwenu. Tunapoungana sisi na mkafanya haya makubaliano, mfahamu ya pia kuwa mkurugenzi pamoja na taasisi ya JKCI na sisi tuna expand. Wale tunaotaka kushirikiana nao kuna wakati ni wateja wenu.
Kwa sababu hatushirikiani tu na government hospital, hata private hospital tunashirikiana nazo, na miongoni mwa private hospital hizo mmezipa mikopo. Yawezekana tukaogopa kufanya nazo kazi kwa sababu fedha zikiingia nyinyi mnazikata. Kwa hiyo naomba mtupe room, wako partner na wako tayari, na tunaona huduma ya afya ya moyo wako ready kuichukua kwa kushirikiana na sisi. Tupeni fursa ya tukae tuwaambie marafiki zetu ni kina nani, na sisi tunaona kuna potential ya afya ya moyo pale ambayo inaweza ikawa ni win-win kwetu na nyinyi, ili muanze kutusikiliza sekta ya afya kwenye upande wa business process kwa kushirikiana na nyinyi tuweze kumhudumia Mtanzania popote alipo.
Mkataba huu utawafaidisha wateja wa CRDB kutoka katika makundi mbalimbali, wakiwemo wateja wanaopokea mishahara yao kupitia benki hiyo, wateja wenye hadhi maalum wanaotumia kadi ya premium na wastaafu wanaopokea mafao yao kupitia benki hiyo ya CRDB.
Informative TV, we believe in knowledge.